Mmesema waheshimiwa wabunge, fedha nyingi ambazo serikali zinamimina ndani ya mkoa, fedha ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi kwa maendeleo ya wananchi, lakini moja lililoko ndani ya mkoa wa Mara, utekelezaji wa miradi unachelewa sana. Moja, kwa sababu tu ya uzembe, lakini pia kuna ufujaji wa fedha, lakini tatu, kuna mivutano mingi sana ndani ya mkoa huu. Mivutano ya mradi uende wapi, mwingine anavuta kwake kwa ubinafsi tu bila kujua kwamba labda upande ambao ulitarajiwa huduma ziende ni upande wenye wananchi wengi. Kwa hiyo niombe sana muache mivutano, siasa ziende vizuri ili miradi hii iweze kutekelezwa vizuri. Lakini kwenye suala la ufujaji wa fedha, nataka niwaambie wakaguzi wa ndani mlioko ndani ya mkoa huu. Nimepita eneo moja Musoma mjini, nikaona jumba zuri limeandikwa idara ya ukaguzi wa mahesabu. Sasa jumba liko pale zuri, wakaguzi wako pale ndani, lakini bado ndani ya mkoa miradi kadhaa pesa zinafujwa, pesa zinaliwa na hakuna ripoti tunazo mpaka mwisho wa mwaka. Ndio mkaguzi anasema halmashauri haikufanya vizuri, fedha hizi hazikufanywa vizuri. Wakaguzi wa ndani ambao mko kila halmashauri, naomba mfanye kazi zenu, kwa sababu mtakapofanya nyinyi vizuri, wakaguzi wale wa hesabu wakubwa wa serikali hawatakuwa na kazi kubwa kwenye halmashauri zenu. Hakikisheni wakaguzi wa ndani mnafanya kazi zenu mapema. Kuona madudu haya mapema hayaonekani kwa sababu wakaguzi wa ndani nanyi ni sehemu ya wafujaji wa fedha hizo, ni sehemu ya watu wanaokula fedha hizo, na ndio maana hamkagui wala hamsemi. Kwa hiyo waziri wa TAMISEMI, sijui ni wa kwako, sijui ni waziri wa fedha, waziri yoyote ambaye anashughulikia watu, basi wabadilisheni, wameshakaa sana, wamezoeana.